Sana. Nitumie fursa hii kukaribisha msikilizaji wangu na mtazamaji wangu katika kipindi hiki cha TUIJENGE NDOA YETU. Na mimi kama mtumishi wa Mungu nina ujumbe mfupi tu wa kukuhamasisha kwa habari zaidi ya wale walioko kwenye ndoa, lakini pia wale ambao wanajiandaa kuingia katika ndoa. Kwa nini tunasema TUIJENGE NDOA YETU? Ni naamini na Biblia inaweka hivyo kwamba ndoa ni kama jengo linalohitaji jukumu la ujenzi, linahitaji hali ya kujengwa. Sasa TUIJENGE NDOA YETU. Wanandoa, wale wanaotengeneza ndoa ndio watu makususi wanaohusika na kuijenga hiyo ndoa. Lakini katika maisha yetu tulionayo, unaweza ukaona kwamba aidha kwa kujua au kwa kutokujua, watu wanakimbia jukumu la kuijenga ndoa, au la, kama si kukimbia, wanajenga vibaya, wanajenga chini ya kiwango. Matokeo yake tunashuhudia ndoa nyingi zinaparaganyika, ndoa nyingi zinavunjika. Na naweza nikasema kwamba hii ni kwa sababu unajua, ili uwe mjenzi lazima upate ujuzi, lazima upate elimu ya kujenga. Sasa vijana wengi wanaoingia kwenye ndoa wanaingia kwenye ndoa wakifikiri kwamba wana ujuzi wa kujenga, wakifikiri kwamba wana elimu ya kujenga. Only to find kwamba wakiingia huko wanajikuta kwamba hawana muda mrefu, hilo jengo linaloitwa ndoa linaporomoka. Naamini tumeshawahi kushuhudia magorofa kadhaa yaliyojengwa chini ya kiwango yameporomoka kabisa, yakaua watu, yakaharibu mali na vitu kama hivyo. Sasa vijana wetu wa siku ya leo wanafikiri kwamba wanajua, wanafikiri kwamba wanaelewa. Kwa hiyo hawataki kuwekeza katika kutafuta ujuzi wa kujenga taasisi inayoitwa ndoa. Wako wazuri sana katika kutafuta pesa na kufanya sherehe na kuwaita watu kula, si mambo mabaya, lakini hayo sio mambo ya msingi. Yale mambo ya msingi wameyafanya kwamba sio ya msingi, na yale yasiyo ya msingi ndio wameyafanya kwamba ni ya msingi. Lakini mimi nataka kutoa wito tu kama mtumishi wa Mungu kwamba tunahitaji elimu ya ujenzi kwa ndoa zetu. Kama tunaweka bajeti kwa ajili ya kuwaita marafiki, kula na kufanya hivyo, tunahitaji kutengeneza bajeti kwa ajili ya kutafuta ujuzi, maarifa na elimu ya kutufanya tuweze kudumu katika ndoa. Vinginevyo tutaendelea kushuhudia watu wakiachana, ndoa zikibomoka na familia zikiharibika. Lakini sisi kama watumishi wa Mungu hatuwezi kukubali kitu cha namna hiyo. Kwa maneno mengine naweza nikasema kwamba ndoa ni taasisi ya kimungu na inahitaji watu wanaomjua Mungu waweze kutoa elimu hiyo ya kimungu ili kuwaimarisha watu wanaoingia na kutengeneza hiyo taasisi ya ndoa. Sio kila mtu anaweza kukufundisha kwa habari ya mambo ya ndoa, kwa sababu kazi ya Mungu inatakiwa ifanywe kwa jinsi ya kimungu. Ndoa ikiwa ni taasisi ya kimungu inahitaji mtu anayemjua Mungu aweze kutoa ujuzi au elimu ya kimungu itakayowafanya hawa watu wadumu katika maisha yao ya ndoa. Sasa kuna matatizo au changamoto kadhaa ambazo mimi naziona. La kwanza naona kwamba vijana wamedharau maarifa ya Mungu. Wanadhani kwamba wanaweza kujenga ndoa bila maarifa ya kimungu.
Kwa sababu wana kazi nzuri, kwa sababu wana pesa, kwa sababu wana elimu ya kidunia. Kwa hiyo wanafikiri hayo yanaweza kuwasaidia kudumu katika ndoa. Lakini tumeshuhudia watu wenye masters, watu wenye PhD wanaoana na ndani ya mwezi mmoja miwili wameachana. Wameachana. Kwa hiyo kuna hiyo hali ya vijana kudharau maarifa ya Mungu. Kudharau maarifa ya Mungu. Wamethamini sana sherehe na mbwembwe za kutengeneza ndoa na hivyo. Nataka kusema hivi kwamba ndoa ni maisha, sio mbwembwe. Ndoa yako ndio maisha yako. Mbwembwe zile sio ndoa wala sio maisha yako. Ndoa yako ndio maisha yako. Kwa hiyo kama ndoa yako ndio maisha yako, unahitaji kuwekeza, kupata mafundisho, kupata ujuzi, kupata elimu itakayokusaidia kukufanya udumu. Kwa sababu kama ndoa ikiharibika, huwezi kufanya kazi vizuri, huwezi ukafanikiwa, huwezi ukatimiza malengo yako, kwa sababu utakuwa huna afya ya akili, utakuwa uko disturbed. Kwa hiyo kama unaamini kwamba ndoa ndio maisha yako, lazima ujifunze kuwekeza. Labda nikupe mfano. Mtu anayejifunza udereva, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hairuhusu mtu yeyote kuendesha gari kabla hajapitia mafunzo kwenye chuo cha udereva. Na baada ya yale mafunzo ataitwa mtaalamu polisi, amkague, na baada ya kumkagua na kujiridhisha kwamba amefuzu, ndio anapewa leseni. Kwa nini? Kwa sababu dereva ni mtu muhimu sana, anayeshika maisha ya watu wakati mwingine. Ili asilete uharibifu, lazima apitie mafunzo. Nataka kusema hivi, ndoa ni taasisi muhimu sana. Inabeba watoto huko ndani, inabeba ndugu, sijui inabeba nani. Kwa hiyo kama hakuna elimu ya kutosha, tukakukabidhi wewe hiyo taasisi, unaweza ukaleta maafa makubwa kwenye taifa. Unaweza ukaleta maafa makubwa kwenye jamii yetu na kwenye familia yako. Ndio maana tunajitoa muhanga ili kuwasaidia vijana wanaotaka kuingia kwenye ndoa waweze kupata elimu husika, ili waweze kujenga taasisi imara, watoto wakizaliwa wawe kwenye mikono iliyo sahihi. Ni taasisi ya ndoa peke yake ambayo Mungu aliamini akaamua kuwapa jukumu la kuzaa watoto na kuwatunza kwa ajili ya kuponya taifa lao, kwa ajili ya kuponya kanisa lao. Hakuna mtu mwingine yoyote aliyopewa jukumu la kuzaa na kutunza watoto isipokuwa taasisi inayoitwa ndoa. Kwa hiyo nataka kuwapa changamoto vijana kwamba mnahitaji, msifikiri kwamba mnajua, msifikiri kwamba mnaelewa, msifikiri kwamba mnaweza. Mnahitaji elimu ya kimungu, mnahitaji ujuzi ili muweze kudumu katika hilo ndoa. Lakini cha pili ninachokiona kwamba vijana hawana muda wa kutosha wa kupokea maarifa na ujuzi huu wa kimungu. Siku mbili tatu kaja kapigwa pigwa mafundisho ya bla bla hapa, umeona wengine wanasema tuko kazini hatuna muda, kwa hiyo wamechukuana hivyo wanakuja kufunga ndoa tu hapo, wanakwenda namna hiyo. Nataka kusema mnatengeneza bomu. Mnatengeneza bomu kwa sababu ndoa sio tendo la ndoa peke yake. Ndoa ni mahusiano. Ndoa ni maisha. Unahitaji kupikwa, unahitaji kuwekwa vizuri ili uweze kujua namna ya kuishi na mwenzako na namna ambavyo Mungu atapata heshima katika hiyo taasisi inayoitwa ndoa. Kwa hiyo kama una muda wa kufanya kazi zako, kama una muda na marafiki zako, lazima utenge muda wa kupata mafunzo. Ninaamini daktari ili awe daktari lazima asome miaka si chini ya 3, 5 kuendelea, ili aweze kupata ule ujuzi, aweze kuwa daktari mahiri. Sasa huwezi kuingia kwenye ndoa tu kwa ubabaishaji ubabaishaji. Lazima upate watu wakufundishe, upate elimu, uweke bidii ya kujifunza ili ndoa yako iweze kuwa salama. Kwa hiyo tenga muda wa kutosha. Na kitu chochote cha thamani mtu huwa anakipa muda wa kutosha. Ukiona hutoi muda wa kutosha kwenye kitu fulani, ujue kwako hicho kitu hakina thamani. Kama hutoi muda wa kutosha kujifunza, Kupokea ujuzi na maarifa kwa habari ya ndoa yako, basi ndoa kwako wewe sio kitu cha thamani, sio kitu cha thamani. Najua wanasheria huwa wanaamka usiku, wanaangalia mavitabu yao, wanasoma kwa sababu wanataka kuwa na umahiri. Lakini hata siku moja hujawahi kutafuta elimu ya mambo ya ndoa. Hujawahi kukaa na kuombea ndoa yako. Kwa nini? Kwa sababu huoni uthamani wa ndoa. Lakini leo nataka ujue kwamba ndoa ni ya thamani sana, kwa sababu ndoa yako ndio maisha yako. Kama hakuna ndoa, hakuna maisha. Huwezi kuwa na amani kama ndoa imevurugika. Huwezi kufikia malengo yako kama ndoa imecheza cheza, imeyumba mahali hapo. Lakini la tatu, na changamoto tunayoiona kwa vijana wetu na watu wetu wa sasa ni kwamba vijana hawana watu sahihi wa kuwapa maarifa ya ujenzi wa ndoa. Nataka kusema hivi, sio kila mchungaji anaweza kumpa mtu maarifa ya kujenga ndoa. Sio kila mchungaji anaweza kumfundisha mtu kwa habari ya mambo ya ndoa. Hapana. Kwa maana ya kwamba sio kila daktari anaweza akaponya ugonjwa wako wewe. Na ndio maana watu huwa wanachagua, namtaka daktari fulani, namtaka daktari fulani, kwa sababu anajua kwamba huyu amebobea katika swala hili na anaweza kushughulikia ugonjwa huu. Nataka kukuambia hivi, wachungaji tuko wengi, lakini sio kila mchungaji ana neema hiyo ya kuwajenga watu, kuwapa watu maarifa kwa habari ya mambo ya ndoa. Na hata sisi wachungaji wenyewe wakati mwingine tumekosa commitment. Watu ni wengi wanakuja, kwa hiyo unawapiga brush brush tu ili kuwatoa wafunge hiyo ndoa waende zao, lakini hakuna commitment ya dhati kwamba unataka hawa watu wadumu katika ndoa yao. Kwa hiyo nataka kuwaambia hivi, tafuteni watu sahihi wanaoweza kuwapa elimu sahihi kwa ajili ya ujenzi wa ndoa zenu. Kwa maana hiyo mtu ili aaminiwe kuwa dereva kama ambavyo nimesema, yes, na kwa maana kwamba training ni muhimu zaidi, lakini kwa kupata maarifa zaidi, tutakuwa tunakuletea mafundisho haya kila wiki mara moja. Kwa hiyo kumbuka kusubscribe na kushare ili kuwafanya watu wengi waweze kupokea elimu na ujuzi huu kwa habari ya kuimarisha ndoa zetu. Nataka niseme hivi tena, tunapenda ndoa yako, tunapenda maisha yako, na Mungu ametuita, tuko very much dedicated kwa ajili ya kuhakikisha vijana wanaoingia kwenye ndoa wanapata elimu stahiki ya kuwafanya watengeneze ndoa zinazodumu. Lakini hata wale ambao wako tayari kwenye ndoa mwaka mmoja, miwili, mitano, nataka kuambia hivi, hata gari, ukinunua gari jipya likishaenda kilomita kadhaa lazima liende service. Kwa nataka kuambia Mungu ametuinua katika majira kama haya kwa ajili ya vitu kama hivi. Nyinyi mliokuwa kwenye ndoa miaka 5, 6, 7, njooni kwa ajili ya service. Tukae, tuzungumze, tuwape vitu vipya kutoka kwa Bwana vitakavyowasaidia kuhakikisha kwamba ndoa yenu na maisha yenu yanampendeza Mungu, yanakwenda katika hali ambayo Mungu ataifurahia zaidi, au katika hali ambayo itamtukuza Mungu zaidi. Asante sana, Mungu akubariki mpaka wiki ijayo tutakapokuletea somo lingine. Bwana akubariki sana. Amen.